Na anaomba na anasikiwa. Sasa ile andiko kwanza yenye alitoa Mungu haongea taba pale habari ya kuomba, anaonesha ukubwa wake ya kwamba yeye iko yulu ya yote, na ndio maana Mungu kwa sifa zake na utukufu wake kila goti lipigwe mbele ya Yesu.
Amen.
Ndio, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia sasa, elewa hivi. Mbele ya goti, mbele ya Yesu kwa ukubwa wake, ukubwa wa Mungu, ukubwa wa Yesu, kila goti litapigwa. Lakini jambo la msingi elewa hivi, haiko kwa pale kwa ile sije, haiko habari ya kuomba. Kwa sababu gani? Mtu mwenye hana magoti haombake.
Anaomba.
Mtu mwenye alipata ajali magoti ikakatika haombake, atapiga magoti hana.
Anaomba.
Wewe unachanganyikiwa.
Ni wakufunzi hao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile ni sije ya kuonesha kama wa kuabudiwa ni nani? Ni Mungu peke yake.
Amen.
Lakini kwa hali ya kuomba, shurti ya kuomba ni moyo mweupe. Hakuna kingine kinafanyaka maombi yetu isisikiwe isipokuwa dhambi zetu. Rudilia ile andiko. Angelikuwa na uwezo angevuta ile andiko ya Isaya ile.
Hii ni tamu. Isaya 50 na 59:1.
Rudilia ile andiko. Vile vinazuiaka maombi yetu lile.
Na tazama mkono wa Bwana haupunguki hata isiweze kuwaokoa,
Ndio. Angelikuwa na uwezo angevuta ile andiko juu asimamishe desturi zake. Twende haraka.
wala sikio lake si zito hata lisiweze kuwasikia.
Ndio.
Lakini
Lakini ndio.
uovu wenu yanawatenga ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zinaficha uso wake kwenu.
Ubarikiwe ndugu yangu. Ndio kitu kenye kinatumaka mtu hasikiwe mbele ya Mungu ile. Petro wakati tu iko naingia mhekalu akaona kilema mmoja iko pale. Eske wakati Petro alisimamisha magoti ya ule kilema, alipiga magoti ya ombe au alimwamuru?
Hakungoya anapiga 3:1 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 3:1 mawai. Weka sawa.
Basi Petro na Yohane walikuwa wakipanda pamoja kwenda hekaluni.
Leta maneno. Kwenda wapi?
Saa hekaluni
Kesho mjipange. Kuabudu katika hekalu au nyumba ni halali katika hizi, ni halali kuabudu Mungu katika mahekalu tena.
watakuomba kuomba hekaluni.
Petro akaenda wapi? Mjipange mzuri, twende haraka.
Saa ya kuomba ya saa 9.
Ile ni masasi ya kesho ile. Twende haraka pia.
Na mtu mmoja alikuwa akiketi, na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumbo la mama yake alichukuliwa na watu, kawekwa kila siku kwa mlango wa hekalu ulioitwa Mzuri, na ili aombe sadaka kwa wanaoingia ndani ya hekalu.
Alikuwa kiwete. Leta maneno. Ubarikiwe. Ndio. Ubarikiwe. Leta maneno.
Mtu huyo akiona Petro na Yohane wakiingia hekaluni kuomba, wakiingia hekaluni kuomba, inaendelea kisema, na Petro akimkazia macho pamoja na Yohane akasema, ututazame sisi.
Mtu yule akiona Petro na Yohana. Leta maneno. Ndio. Soma frere. Muda wangu. Petro akamkazia baba. Ndio. Ututazame sisi.
Akawaangalia akikaza macho kuzani atapata kitu kwao.
Kama mtu mwenye iko sawa na Mungu hana dhambi yoyote mbele ya Mungu. Twende haraka.
Lakini Petro ajibu akasema, sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho nitakupa.
Weka sawa. Sina fedha wala dhahabu. Nini yenye Yesu, yenye Petro iko nayo?
Kwa jina la Yesu Kristo, simama utembee.
Simama utembee. Petro alipiga magoti akamwambia kilema. Petro angali tu naingia, simama utembee kwa jina la Yesu.
Akupiga magoti na
Huyu jamaa anachanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
akamshika. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maliza andiko pia.
7, akamshika mkono wa kuume
Petro akamshika mkono wa kuume.
akamnyanyua.
Yaani elewa hivi, utukufu wa Mungu, kumwabudu Mungu, piga magoti. Kuomba hata kama hauna goti, omba mbele ya Mungu. Kuna bakia dakika ngapi nimuongezee kwanza ingine?
Basi kuomba Mungu inalomba mapostele.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.